Huko Arusha, madiwani wa halmashauri ya Meru mkoani humo wamepitisha bajeti huku wakipunguza posho mbalimbali ili kuongeza fedha zaidi kwenye shughuli za maendeleo na kufikia malengo waliojiwekea. Mwenyekiti wa halmashauri ya Meru Wile Njau amesema hayo mara baada ya kikao cha baraza la madiwani ambapo pia wamepunguza matumizi ya fedha kwa vitengo. Mwandishi wetu Sechela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Madiwani wa halmashauri ya Meru mkoani Arusha wakiwa katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani wakijadili masuala mbalimbali, huku lengo likiwa ni kujadili namna ya kuongeza mapato katika halmashauri hiyo. Mwenyekiti wa halmashauri ya Meru Wile Njau amesema wameweza kupunguza posho za vikao kwa ajili ya madiwani, posho za wakuu wa idara pamoja na baadhi ya vitengo.
Maeneo ambayo tumebana ni kama yafuatayo. Kwanza, posho za waheshimiwa madiwani kutoka 190,000 kwa kikao hadi 170,000. Eneo la pili ni posho za wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi mtendaji. Jumla sasa mapato ya nyongeza yaliyojitokeza baada ya zoezi hilo kwa ni shilingi milioni 296,410.
Pia amesema lengo ni kupata fedha ambazo zitatumika katika shughuli za maendeleo kwa ajili ya kuboresha madarasa na sekta ya afya.
Fedha hizi tutazipangia shughuli mbalimbali katika sekta zifuatazo. Kwanza ni sekta ya elimu katika kuboresha darasa, nyumba za walimu, vyoo.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wamesema vipo vyanzo ambavyo vikiongezwa vinaweza kuongeza mapato ambayo yataweza kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo.
Zote vile kuongezeka kwa mapato hayo kutasaidia kwamba iko miradi ambayo tumeshindwa hatujaifanyia kazi. Tunaamini hizo pesa zitasaidia kwenda kwenye miradi ile ya maendeleo ya wananchi, lakini pia kusaidia kwenye uendeshaji wa halmashauri.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Meru Emmanuel Joram amesema wanatakiwa kuidhinisha fedha kwa ajili ya bajeti, lakini wamejitahidi kupunguza matumizi yasiyo ya lazima pamoja na posho za madiwani.
Kwa jumla ya shilingi bilioni 58 kinatakiwa kuidhinishwa kama bajeti kwa ajili ya mwaka 2017/18. Katika bajeti hii halmashauri imejitahidi kubana matumizi kama agizo la serikali linavyosema, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kupeleka katika shughuli za maendeleo.
Hata hivyo, Joram amesema kikao cha baraza la madiwani hakina wajibu wa kupunguza posho za watumishi wa umma, kwani mwenye mamlaka kupunguza posho hizo ni katibu mkuu utumishi, hivyo zipo kwa mujibu wa utaratibu.
Kwa mfano, posho ambazo zinaonekana zimepunguzwa za watumishi ni posho halali kwa sababu ziko kwa mujibu wa nyaraka mbalimbali ambazo zimekwisha kutolewa na katibu mkuu utumishi, na ndiye mwenye mamlaka aliyekasimama mamlaka kwa ajili ya kuzipunguza au kuziongeza. Kwa hiyo kwa bajeti ya leo kusema imeokoa fedha kwa kupunguza posho za wakuu wa idara bado inaweza isiwe sahihi sana, kwa sababu bado haiko katika mamlaka ya baraza hili.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.